Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula sasa anasema kuwa viongozi wa chama waliopanga kumbandua uongozini watakabiliwa hatua za kinidhamu. Wetangula anasema amewaandikia barua katibu mkuu Eseli Simiyu na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi akiwalaumu kwa hatua hiyo. Wakati huo huo, msajili wa vyama vya kisiasa atatoa uamuzi wake Ijumaa kuhusu uongozi wa chama hicho.
Usione simba imenyeshewa ufikirie ni paka. As the interim secretary general, we are going to endeavor discipline in this party. And as we move forward, the three masqueraders must appear before the disciplinary committee from next week. That is Honorable Eseli, Honorable Wamunyinyi, and Cynthia Mutere. Failure to which, choices have consequences. Simba Party, we are not going to entertain any disciplinary indisciplinary cases. If you are here to advance the forces of darkness from outside there, we are going to deal with you perpendicularly.
Sisi kama chama cha kidemokrasia tumeandikia barua Eseli Wamunyinyi na Cynthia Mutere tukiwaambia haya ndiyo madhambi yenu, mumefanya kuasi utaratibu na mienendo ya kuongoza chama cha Ford Kenya. Tumewaambia waende wakutane, wakuje wakutane na kamati ambayo management ya chama imeweka pamoja, ambayo mwenyekiti wao ni huyu Mheshimiwa Vincent Kemosi Mogaka.